If he's given something, so you should tell her,
Sasa ukimwambia wewe umeniona na pesa mimi,
are you seeing me with some money?
umeniona na pesa,
Have you seen me with some money?
ndio unaomba hicho kitu?
So you're asking for such a thing?
Hapana, sijakuomba maana nimekuona na pesa.
No. I've not asked because I've seen you with the money. No.
Nimekuambia nataka kitu hiki.
I'm just asking for this thing.
Basi ngoja, mimi saa hizi mimi sina pesa.
So you just wait. Right now I don't have money.
Sasa yale si maneno ya heshima kwa mkeo.
So that are not words of honor to your wife.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ni kana kwamba unamfanya akili yake haiko sawa sawa.
Because it's like you're making her that she's not all right.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie nimesikia, nimesikia,
Tell her I've heard. I have heard.
nitafanya hivyo.
I will surely do that.
Sasa utafanyaje huko mbele?
So what are you going to do?
Utafanyaje huko mbele?
Then what are you going to do?
Hiyo ni shauri yako, bora ulete hicho kitu.
Now that's your own issue, provided you bring that thing.
Lakini ukichafuka, wewe unaona angeenda amwambie nani?
But once you're defiled, so whom do you expect her to tell?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angeenda amwambie nani ile neno aliyokuambia?
Whom will she tell? The same thing she told you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona wewe mwenyewe angeenda amwambie nani
You see, whom is she going to tell?
kile kitu anachokitaka?
What she really wants.
Amekwambia wewe ni haki yake.
She has told you it's her right.
Wewe unaona alikuwa angeenda amwambie nani?
You see, whom could she have gone to tell?
Umekosa heshima.
Then you don't have honor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umekosa heshima.
You've lacked honor.
Hili neno litakufanya maombi yako yazuiliwe wakati unaomba Mungu, maana umekosa heshima kwa mkeo.
This word will make your prayers to be hindered when you're praying to God. Because you've lacked honor to your wife.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, ili kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
God says that you honor your wife like a weaker vessel and inheritance together with the grace of life, so that your prayers should not be hindered.
Ndio Mungu anavyotaka hivi.
That's what God wants.
Ndio Mungu anavyotaka.
That's what God wants.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo ndio vya Mungu anataka.
That is what God needs.